Mwezi wa Ramadhani, maashara almuslimina, ni mwezi mkubwa sana. Hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliusifu akanena katika maneno yake matukufu, sayyidu shuhuri shahru Ramadhan, bora wa miezi ni mwezi wa Ramadhani. Miezi yote ni yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika miezi 12 mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao una daraja mbali zisokuwa kwenye miezi mingine. Na hii ni kawaida yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, ameifadhilisha baadhi ya miezi kuliko miezi mingine. Katika miezi 12 kuna arbaatun hurum, miezi minne mitakatifu. Misikiti yote ni majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini imefadhalishwa ni bora misikiti mitatu ulimwenguni, nao ni msikiti wa Haram wa Makkah al-Mukarrama na Masjidun Nabawi ndio daraja ya pili, msikiti wa Bwana Mtume ulioko Madina na Masjid al-Aqsa ulioko Falastini. Zitabu zote ni za Mola Subhanahu wa Ta'ala, Taurati, Injil, Zabur, zote ni zitabu za Mola, na lazima Waislamu tuziamini kwamba ni zitabu zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ameifadhalisha Qur'ani kuliko hizi zitabu zingine zilosalia. Qur'ani ndio kitabu bora kuliko zile Taurati na Injili na Zaburi. Na mitume wote ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote wana daraja, lakini Mwenyezi Mungu ameweka daraja tofauti kwa mitumi. Kuna mitumi ulul azmi watano ambao kwamba ndio mitumi bora katika mitumi zaidi ya 100,000, watano wametauliwa wakawa ni bora zaidi. Nao ni nani? Ni Nabii Allah Nuh, Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Musa na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim, Nuh na Musa na Nabii Allah Isa na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika watano huyu Mtume Muhammad ikawa ndiye bora zaidi kuliko hawa wengine watano. Basi Mwenyezi Mungu ndio kawaida yake, zitu zote ni zake, lakini zingine amezifadhilisha kushinda zingine. Hata katika matunda Mwenyezi Mungu atuambia namna gani? Wanufadhilu ba'dhaha ala ba'dhi fil ukul. Kuna baadhi ya matunda Mwenyezi Mungu ameyafanya tofauti na matunda mengine. Maina ni yale yale ya matunda, utasikia haya ni maembe, lakini haya ni tamu kushinda haya. Haya ni machungwa, haya yana mai mengi zaidi na si utungu kama ndimu, ni tamu. Haya ni machenza, haya ni mananasi, utakuta yana tofauti.